Ndugu zangu, tumekutana hapa leo kama waliotangulia wamezungumza, ni kwa ajili ya bonanza kuhamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024. Yameshasemwa, yamezungumzwa, tukumbushane tu. Ifikapo tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 ni wakati wa kujiandikisha. Kila mwenye sifa ya kujiandikisha ahakikishe anatumia fursa hiyo kwenda kujiandikisha, kwa sababu kama hukujiandikisha ifikapo tarehe 27 Novemba hautakuwa na haki ya kupiga kura. Kwa hivyo tujiandae, wenye kuchagua wakajiandikishe, lakini kujiandikisha kunampa mtu haki kama nilivyosema ya kupiga kura. Lakini wakati utafika wenye kuchagua na kuchaguliwa, kwa sababu umri wa kuchagua na kuchaguliwa unafahamika. Hivyo tujiandae, wale wote wenye sifa ya kuwa viongozi, wakati ukifika tukachukue fomu. Lakini kamanda wa TAKUKURU ameshasema tuchague viongozi wa namna gani, tuepuke rushwa, tuepuke kutumika, ili tupate viongozi wenye sifa ambao watatumikia kwa kipindi kijacho cha miaka 5. Na kauli mbiu inasema ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu kwamba serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Sasa kama ni sauti ya wananchi na unayemchagua ndiyo sauti yako, hakikisha unayemchagua anakuwa ni sauti kweli ya wananchi, mtu ambaye hana makando kando, mtu ambaye yuko tayari kuwatumikia wananchi. Hivyo nitoe rai tukachague viongozi wenye sifa, viongozi walio tayari kututumikia wananchi. Karibisha wananchi wote wa wilaya ya Misungwi tarehe 10 mwezi wa 10 kijijini Mwasonge kuupokea Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge kata ya Bulemeji, tutapita Ukiriguru, tutapita Igokelo, tutapita Misungwi, tutapita sehemu ya Mabuki, tutakwenda kulala Misasi. Hapo vipi? Hapo vipi? Na tutakesha na hatutakesheana. Na mwenge wa mwaka huu si wa kukosa, una mambo makubwa. Tunawakaribisha kwenye mapokezi, lakini na mkesha katika viwanja vya CCM pale Misasi. Lakini kwa kuongezea, mwaka huu 2024 kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kinafanyika mkoani Mwanza tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2024. Mwenge wa Uhuru utazimwa katika viwanja vya CCM Kirumba. Nichukue fursa hii tena kuwakaribisha wanamisungwi kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, ushirikiano wetu. Tarehe 14 mwezi wa 10 tufike uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Na mgeni rasmi siku hiyo atakuwa siye mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Dina Mwanhare Bogohe, ni mzaliwa wa Simiyu lakini ni mkaaji wa wilaya ya Misungwi. Ninawahamasisha wananchi wote washiriki kwenye mwenge, washiriki serikali za mitaa, wajiandikishe kwa umakini kwa sababu wachague viongozi wanaokubalika. Wamama wajitokeze kwa wingi kuwania nafasi za uongozi kwa sababu wanawake tunaweza.
Mimi kwa jina naitwa Sixbert Everest Mbwambo, ni mratibu wa mbio za Mwenge wilaya ya Misungwi, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha ujio wetu wa mbio za Mwenge, vile vile kuhamasisha watu kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na leo lengo letu kubwa ni mambo mawili hayo ambayo tumejitokeza toka alfajiri saa 12:30 kwa na jogging toka ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka eneo hili la viwanja hivi vilivyotengwa, na baadhi tumepata mwitikio, wananchi wamehudhuria.
Na vile vile tumepata ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa DC kuhusiana na vitu vyote hivyo viwili. Kwa ujumla, kwa wilaya yetu ya Misungwi tunategemea kupokea mwenge wa wilaya wa uhuru tarehe 10 mwezi wa 10 2024 katika kijiji cha Mwasonge. Kwa hiyo tutakimbiza kutoka Mwasonge mwenge wetu wa uhuru, tutakwenda kulala, mkesha wetu utakuwa Misasi. Wananchi naomba ni wahase kwamba tujitokeze ili tuweze kufika katika kupokea mwenge wetu wa uhuru na kuushangilia na kupata ujumbe wa mbio za mwenge wa mwaka huu.